Na mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi. Leo hii nitafanya sambusa. Makinika nami hadi tamati. Hitaji ya upikaji wa sambusa, utahitaji nyama kilo 1 ya kusaga, mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi, garam masala, manjano, Maggi, chumvi, curry powder, ndimu 1.5, pilipili manga, vitunguu vya maji viwili, karoti na dania. Changanya kila kitu ndani ya nyama isipokuwa dania, karoti, kitunguu maji na nusu ndimu. Changanya nyama yako vizuri, yani viungo vyote vichanganyike vizuri na nyama yako. Weka ndimu yako nusu iliyobakia na hakikisha nyama yako iwe kavu, yani supu yote iwe imekauka. Itoe nyama yako kwa moto na uweke viungo vilivyobakia, karoti, dania na vitunguu ndani ya nyama yako. Nyama yako iko tayari. Chukua bakuli na uitoe nyama yako kwa sufuria uliopikia nyama na uiweke ndani ya bakuli tofauti. Kwa ufungaji wa sambusa utahitaji unga wa ngano vijiko 3, maji kiasi, makasi ili uweze kukata manda zako mara tatu kwa sababu manda hizi ziko kwa shepu ya duara. Chukua unga ngano na maji uchanganye vizuri, mchanganyiko wako uwe mwepesi. Ikiwa unatumia manda ya aina hii, kata manda zako mara tatu.
Kata manda zako mara tatu, chukua konteina yako na uweke manda zako ndani ili zisipate upepo na kuwa ngumu. Kwa kila sambusa moja utahitaji manda mbili au tatu, alafu ziambatanishe na uweke unga, alafu weka nyama yako ndani na ufunge sambusa yako kama unavyoona kwa hii video. Hatimaye ujazo wa sambusa umemalizika. Ziweke ndani ya container alafu weka ndani ya freezer ikiwa unataka kula kidogo kidogo. Natumai umefurahika na video yangu. Usisahau kusubscribe ikiwa ni mgeni ili usikose kupata video kila wiki, kugonga like na kucomment ikiwa una swali lolote. Kwaherini.